Nao wageni hapa kutoka Kongo. Bwana Rashidi yuko wapi na familia yake? Kumbe ni wewe hapa. Hebu njoo mbele hapa. Njoo mbele hapa. Barikiwa sana. Haleluya, haleluya. Familia yako iko wapi? Njoni. Njoni. Kuna yule dada aliwahi kuja akaniona ofisini, naye amekuja hapa leo. Njooni mbele, njooni mbele. Njooni mbele hapa. Makofi, endelea kupiga makofi wanapokuja. Amen. Wanatoka Kongo, wafuatiliaji wazuri sana wa Harvest TV. Yeye na mke wake na familia yake. Nyinyi ni Kulwa na Doto eh? Twin eh? Ya, basi alikuja mmoja wapo, nafikiri ni wewe. Ofisini akaja na furaha sana, anasema kanisa nilikuwa sijui liko wapi, baba amenituma nije hapa. Fulu shangwe. Leo kwa kuwa amekuona hapo, walimu watakuchukua hapa ili wawe karibu na wewe. Lakini mzee Rashidi ni mfasi mzuri sana sana sana, na amekuja hapa kunichangia nauli ya kwenda South Africa. Amen. Hebu angalieni maneno haya. Kweli nimezaa watoto wengi. Wengine ni mabonge, wengine wamekonda, ni masuke membamba yamekonda, wengine ni masuke manene. Wakisikia tu wao wanafanya, wewe mpaka uombwe. Huyu amefanya mwenyewe, kama yule mbunge hapa aliyefanya mwenyewe. Yuko nyumbani kwake, amesikia, ameona kuna jambo jema kama hili, akafanya. Watoto kama hao ni mabonge. Lakini unayengoja kuombwa, ubembelezwe kumtumikia Mungu ni shida kubwa sana. Rashidi amechangia mara kadhaa, kazi anaipenda yeye na familia yake wote wanafuatilia sana Azam TV. Hebu Rashidi, salimia kanisa hapa kidogo na ueleze unavyofuatilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Rashid Katon. Jambo la kwanza nitaenda kusema asante sana kwako wewe mwenyewe uko unachangia TV, sababu kupitia kuchangia yako TV sisi nasi tunapata neema ya kuita wana wa Kanaani.
Ndio.
Jambo la pili, sababu vile ulivyochangia tumeijua kweli na kweli imetuweka huru. Mimi hivi mnaniona nimeshawahi kuja hapa. Tulikuja safari moja watu 7, tukaenda kwa makanisa hizo mnasikia maji na mafuta, na tukakuja tukaenda tena tukachukua mafuta, tukachukua maji, tukachukua asali, tukaenda nayo nyumbani. Hata mimi ni mfanyabiashara, nikapaka kwenye magari yangu. Ninapopaka kwenye magari, magari imeendelea kuharibika. Sasa kwa neema ya Bwana siku moja tukafuatilia kitu kama hii siri ya Kanaan, mafuta tumechoka kupaka, tukaiweka nyumbani. Tunaweka, tumechanganyikiwa, tujue tufanye nini tena. Tukapata neema ya kuvumbua hii Harvest TV. Tukachukua mafuta, tukachukua maji, tukatupa. Na paka hivi, hata hivi ninaongea, mke wangu anafuatilia. Tunafuatilia Harvest TV kila siku. Tukapata neema ya kupata decoder sio ya kulipia. Ndio kama mnasikia Kanaan, Kanaan Bukavu ni mimi Rashidi na jamaa langu.
Amen. Asante sana.
Kwa hiyo ninasema asante sana.
Changu mimi wakati nilipoona matatizo imeendelea, gari kufa nini, nikamwambia Bwana, mimi sikukupenda kwa ajili ya gari. Ninabaki katika imani kuendelea kumwomba Mungu, na ndo paka vile tunaendelea kumshukuru Mungu kutuwezesha kutoka na kufika hapa kusudi tufanye nasi mchango kwa ajili ya safari ya mtumishi. Bwana asifiwe. Amen.
Asante sana. Sikiliza, mke wake anaangalia, alibadilika, akakongoroa kimoja baada ya kingine. Saizi yuko safi. Ongera mwanangu kama unanitazama, anaitwa nani?
Ameitwa Terezi.
Terezi, ongera sana. Umeanza mabadiliko ni makubwa sana, usiache njia hiyo. Hiyo njia unayoifuata ni ya uzima. Lakini njia ya wigi inakupeleka motoni. Njia ya makorokoro mengine yote yanakupeleka wapi? Njia unayoifuata wewe unanitazama sio sahihi, badilika. Tomorrow it may be late. Amend your way today. Amina. Kesho utachelewa. Hakuna mahali pazuri pa kuishi kama mbinguni. Ukikosea kidogo kaenda motoni, utajuta kuzaliwa. Utang'ata ulimi wako, maumivu makali mazito, umaskini usio na mwisho. Heri waliosamehewa dhambi zao. Amina. Badilika mwanangu Terezi kutoka Bukavu kule Kongo. Kule Bukavu Kongo tunalo kanisa, lakini tunakwenda hivyo hivi, tunakwenda Goma. Amani imeanza kuchukua nafasi. Tunaahidi tutarudi tena Goma, tutakwenda Bukavu. Safari ni nyingi za kimataifa. Bwana atuwezeshe tuipeleke kweli, tusiende kutalii. Tuwaambie watu kila tunakokwenda ufalme wa Mungu, ili mtu aingie mbinguni sifa ni 1 2 3. Amina. Lazima tubadilike. Hatuwezi kutaka mbingu wakati bado sisi tunafanya dhambi. Ndio maana maji na mafuta haiwezi kuponya, haiwezi kuondoa kwenye dhiki na umaskini wako. Ni mpaka mabadiliko halisi, uwe transformed, ubadilishwe maisha yako, uwe mbunge, uwe waziri, uwe askari, uwe trafiki, uwe nani, ukutane na Yesu. Mahusiano yako na Yesu ndio msingi wako wa kwenda mbinguni. Mshike jirani yako, mwambie personal relationship with God. Amina. Hayo ndio maisha. Hapa tunakwenda Karagwe kwenye semina. Kuna watu ufahamu hawana. Wanasema Karagwe nimeshaenda, nipoteze 250,000, nirudi huko tena, itakuwaje? Huyu yuko mwilini. Tusiwasikilize watu kama hawa. Usingoje kuja wakati unaumwa, yani mpaka umwe miguu ivunjwe ndio sasa aje Karagwe. Usingoje kuumwa. Unapokuwa mzima ndio mahali pa kumwambia Mungu sasa mimi ni mtumishi wako. Fedha unazopoteza 250,000 hizo ni pesa ndogo sana ukilinganisha kama wangekuroga hapo ungelipa shilingi ngapi? Yaani unangoja urogo ndio uje kanisani. Hao ni watu wa ajabu sana. Alafu wanasimama huko wanaangalia TV, anapiga simu, oh usiende huko. Usiende huko. Huyu ni Musa kutoka Njombe. Wacha maneno hayo Musa. Ukikutana na watu waambie hakuna kitu kizuri kwenda kwa Yesu kuliko kwenda saa saba saba. Kwenda kwa Yesu kuliko kwenda mahali pengine popote. Anajiita Mkanani. Ole wako we Musa, na leo nakukemea kwenye TV huko uliko. Pana kuzungumza mambo kama haya. Ukishindwa kwenda, shindwa peke yako. Sema shindwa kwa jina la Yesu. Wewe tunakukemea we Musa. Mwenye masikio mshike jirani yako muulize, hii neno limekukwaza? Ndio. Ukishindwa kwenda kongamano, waache wengine waende. Hapana kuzungumza maneno ya kipumbavu. Hapana kukesha mtu tamaa. Hatuendi kwa sababu tunaumwa, tunakwenda kwa sababu ya utumishi wa Mungu. Biblia inasema alipopachagua Bwana elekezeni nyuso zenu. Hilo neno unaliacha wapi? Alafu unakaa bado unakaa unatafuta watu kuwapigia simu. Ni upumbavu. Kwa hiyo tabia hiyo kwa yoyote anayefanana na Musa wa Njombe ausiwe kama hivyo katika jina la Yesu. Back to you, back to you Mr. Rashidi. Amefanya vizuri sana. Kaja, kaangalia familia yake inabadilika, na leo unawaombea. Mungu abadilishe kabisa uteka wenu. Maji na mafuta sio vifaa vya Mungu vile. Mafuta, Mungu atengenezi mafuta. Mungu atoi maji wala hajawahi kutumia vitu hivyo kwenye maisha yake.
Alisema kama vilikuwa vinatumika huko nyuma, vilitumika na Musa na Elia, na Elia na watu wengine, lakini pia havikuuzwa, vilikuwa free of charge. Lakini Yesu, baada ya kuja Yesu ambaye ni Alfa na Omega, alisema kwa jina langu mtatoa. Hakusema habari ya kutumia maji wala mafuta. Hakuzungumza, alisema kwa jina langu. Alafu akasema katika Luka, mmepewa bure, toeni. Mtu yote anayeuza maji na mafuta atoki kwa Yesu. Huyu ni mfanyabiashara, msakatonge. Watu wamefungua makanisa leo kwa ajili ya kutajirika tu, wanamsingizia Yesu, vifaa hivi, na watu kwa sababu hawana ufahamu, ndio maana mnapigwa na kuibiwa kama alivyokuwa kiboko ya wachawi. Kawaibia watu, kaondoka na mavieti, kaondoka, afu baadaye anawacheka kule, ha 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 ha, Watanzania wajinga, ha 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 ha. Na wakina kiboko ya wachawi wamebaki hapa, wapo. Bwana atutie nguvu. Siku moja tutawakomboa watu hao katika jina la Yesu. Taratibu tutawaambia kweli, tutawafundisha kweli, wataijua kweli. Mambo ya kununua mafuta kama Rashidi hawatayanunua tena. Hawatakuja kutoka nje kuja Dar es Salaam kutafuta maji na mafuta. Watakuja kutafuta mtumishi wa Mungu anayefundisha kweli, waende mbinguni. Sema amen. Na ndio, asante. Mungu akitufurahia ili jambo litatimia. Omba usife na utaona nguvu ya Mungu. Goliath Daudi alimpiga Mungu akawaambia katika Kumbukumbu la Torati, mkienda vitani hata mkiwa wachache msiogope adui zenu. Ijapokuwa ni wengi kama mchanga wa bahari, ijapokuwa ni wengi kama nyasi, lakini mimi Bwana Mungu wenu nipo kuwapigania vita hiyo. Tutasimama hata kama mko wengi wa mafuta na maji, lakini siku moja watu wataijua kweli. Au hamtaendelea kuonea watu, hamtaendelea kuchukua pesa zao tena, hamtaendelea na biashara hiyo. Mungu atasimama, ataifunga, na watu wataponywa bure, wataombewa bure, wataona nguvu ya Mungu bure, bila maji, bila mafuta, bila fedha, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Asante, asante. Anazungumza hapa Kundwa Jovin kutoka Rwanda. Amina, Mungu akubariki baba. Hivi Karagwe nitaijuaje iko sehemu gani? Kutoka Rwanda unaenda Rusumo, Rusumo unaabiri gari, unaenda Benako, unaabiri gari za kwenda Karagwe, unafika. Ni tarehe 25 mpaka 29 mwezi ujao. Usikose huko. Na nije kwako Rashidi, nafurahi sana kukuona leo.
Amina.
Na tulikuwa tunaongea tu, lakini leo I'm very excited.
Amina.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Karibuni wanangu, leo tutaonana uso kwa macho. Karibuni tena, tutazungumza leo. Mungu akubariki. Asante, tunaweza kuketi. Piga makofi, piga mikono.